Mfalme mkuu, ninakutukuza, ninakuinua. Hakuna aliye kama wewe Yesu. Umeinuliwa juu, umetukuka Baba wa mbinguni, mwenye nguvu, mwenye mamlaka, mwenye uweza ni wewe. Ni wewe Kristo, ni wewe tunahitaji, ni wewe tunaabudu, ni wewe tunainua. Hakuna kama wewe Yesu. Tutakaze mara tena, tuoshe na damu yako Kristo. Na kushukuru kwa kutuleta pamoja Mfalme, ili tukaweze kusikia kutoka kwako na tukajue yale umetuwekea wiki mzima, Jehova Mungu wa Israeli. Ninakushukuru kwa kuleta kila mmoja wetu mahali hapa Jehova, na kuinua Imanueli. Na kusihi Imanueli ukakubali kunena nasi, tufikie na njia ya kipekee, tukumbuke Imanueli. Nena na roho ya kila mmoja wetu, nena na moyo wa kila mmoja wetu, nena na maisha ya kila mmoja wetu. Tunene na njia ya kipekee, tufikie na njia ya kipekee. Nafungua anga ya wakati huu wa neno Baba, wa wale wako kwa ground, wale wako kwa mitandao. Kristo, ninaomba ukakubali kunena nasi, tufungue, fungua masikio yetu ya nje na ya ndani, fungua Jehova roho zetu ili tukaweze kusikia neno lako na kukaa kulingana na neno lako na kuelewa na kulitenda. Na ni katika jina kuu la Yesu Kristo sisi sote tuseme amen. Amen. Alasiri njema, nimeokoka. Kristo amelinda roho yangu na ameniweka nikiwa na amani, nikiwa na furaha, na ninaendelea na safari ya mji wa mbinguni. Ningependa bila kupoteza wakati tuingie kwa topic yetu yenye on how to seeking God, iguru rikumatha Ngai, uria ungimatha Ngai. Na pia tunaendelea na yenye tumekuwa nayo kama Sunday tatu hivi, na title nimeiandika na Kiingereza ni Importance of Seeking and Receiving Blessings from God, bata wa kumatha na kwamukira irathimo kuma kwĩ Ngai, maana ya kutafuta na kupokea baraka kutoka kwa Mungu. Tungali pale kwa Numbers 23 verse 8. Tuko pale pale pale, bado hatujatoka pale, tuko pale. Nitarudia kidogo Proverbs 3:33 na 1 Peter 3:1-7. Kisha yenye ni mapya leo ni yenye maandiko yenye ni mapya leo ni Jeremiah 17 5 to 6, 7 and 8. Na mwishowe tutasoma Proverbs 3:5 ikiwa tutapata na nafasi. Ninachukua nafasi hii niwakaribishe katika nyumba la Baba. Sikia ukiwa huru, na nina furaha juu ninawaona, na pia juu mlichagua mahali hapa ili tukaweze kushiriki pamoja. Niko na shukurani kwa maana kila mmoja wenu aliweza kuingia ili tukaweze kusikia neno la Mungu na tukajue mapenzi ya Mungu siku ya leo. Tunajiuliza ni kwa nini, bila kuuliza yeyote swali, kwa nini Jehova atulete pamoja? Hivyo ndivyo tunajiuliza, ni kwa nini Jehova atulete pamoja ili tuweze kujua maana ya kutafuta na kupokea baraka kutoka kwa Mungu. Ni kwa nini tuletwe pamoja? Ni kwa sababu wengi wetu wametafuta baraka kwingine, wengi wetu hawajui kwenye wanastahili kutafuta baraka, na wengine wanatafuta baraka vibaya, na wengine labda tunapoangalia kama leo kuna wachache hawakuingia, na labda kunao waliingia leo na hawakuweko Sunday. So ndio maana Jehova ametuleta pamoja tena ili tuweze kuelewa zaidi zaidi juu ya kutafuta baraka kwake na kupokea kutoka kwake, na ni ya muhimu sana. Ningependa kabla hatujaingia kwa kusoma maandiko, nijue, nimuelezee na nimujulize ya kwamba sisi zote ni wanafunzi, na ninajisupport na maandiko yenye iko katika gospel kama yenye iko katika John 21:22. Ni Yesu alikuwa anaita wanafunzi wake hivyo. Sisi zote ni wanafunzi, tukiinterpret na Kikuyu ni arutwo. Ithuothe tũrĩ arutwo. Arutwo sio student na sio peoples, twi arutwo ma Jesu. Ithuothe, niko nje kidogo juu kuna kitu nataka kuleta home. Ithuothe twi arutwo ma Jesu. Kwa hivyo usiwe unajiuliza ni kwa nini tunakaa tukirudia tukirudia tukirudia. Ni kwa nini tuulizwe maswali? Ni kwa nini apeane na mifano? Sisi ni wanafunzi zote, wanafunzi wa Yesu. Na ninasema ukisoma kwa maandiko utaona Yesu alikuwa anaita wanafunzi wake, akina Peter na wale wengine alikuwa anawaita wanafunzi kabla hawajafika kwa level ya kuitwa apostles. Kwa hivyo sisi zote we are running, na ningeomba tafadhali Maana sisi tumejua sisi ni wanafunzi. Kila siku ikiwa wewe unajua kusoma, ikiwa unajua kusoma na kuandika, mwanafunzi, wale wanafunzi tuko nao wanajua kwa darasa lazima uwe na nini keti juu ni mwalimu. Mwanafunzi lazima awe na nini? Natumia microphone.
Awe na kitabu na kalamu.
Kitabu na nini?
Na kalamu.
Ikiwa unajua kuandika. Hata wale wanajifunza kuandika kama mleso, wanapepa pencil. Ikiwa hujui kuandika ni sawa, lakini wewe mwanafunzi ambaye unanisikia, tafadhali, ikiwa unajua kuandika ni vyema uwe unapepa Biblia. Ikiwa uko na uwezo wa kununua Biblia, ikiwa una uwezo wa kununua Biblia, basi pepa kitabu kandogo tu ka shilingi 10 na kalamu ya shilingi 10. Una note somewhere mahali tunasoma. Unaweza kuomba hata mwenzako Biblia, na ni ya muhimu sana mwanafunzi yeyote awe na textbook, na yetu inakuwa ni Biblia. Tafadhali itakusaidia. Tena mwanafunzi, ninarudia juu kidogo tu kidogo, ya kwamba kila mwanafunzi anapofunzwa jambo analetewa mitihani. Tujue hivyo. Kila mwanafunzi, na walimu wako hapa, hata mzee yako hapa ni mwalimu. Mwanafunzi akifunzwa jambo, tuseme kwa muda, analetewa mtihani. Na sisi ni wanafunzi wa Yesu, hata na sisi tunapokea mitihani, na ninajua walimu wako na wataangili na mimi ya kwamba kuna mitihani ingine yenye inakuja ghafla. Juu umesoma asubuhi, unaamkia unakuta kuna quiz asubuhi yake, asubuhi tu mtihani unakuja tu, na juu umesoma, aha, ingine inakuja mwalimu wa testi aone kama watu wanaelewa. Na ndio maana unaona ninakaa nikiwauliza maswali, ninawauliza juu sisi ni wanafunzi wa Yesu. Ni venye hata mimi ni mwanafunzi wa Yesu, ni venye niko tu mbele kidogo ni ili niwafunze na wengine wenye wako. Ndio maana unaona ninawauliza maswali. Nilisikia mtu akiteta, na ndio maana nimeleta hii ili watu waelewe ni kwa nini ninafanya hivyo. Ya kwamba tunarudi nyuma tujiulize kenye tulisoma Sunday, isipokuwa ni siku ya leo, maana nilikuwa ninajua nita take time nielezee mahali penye niko sasa. Wewe ni mwanafunzi, mimi ni mwanafunzi. Tafadhali usisikie ikiwa mzigo, usisikie kwamba pastor anatusumbua, kwani anatuchukua anje, kwani anaona tukiwa watoto. Tafadhali, sisi ni wanafunzi wa Yesu. Kwa hivyo ukiona nikikuuliza maswali, ujue ya kwamba wewe ni mwanafunzi, unastahili kuulizwa maswali ili tuone kama unajua, ili tujue kama tutaendelea ama tutaendelea. Na niliona Sunday ni kama hatukuweza kuweza kucatch up vizuri, ndio maana nimeweza kurudi nyuma kidogo, na nitaanza na pale pale Numbers. Numbers sasa ninafunza wanafunzi wa Yesu. Numbers 23 verse 8 tunaijua zaidi. Na ni nani mwenye alinena pale? Hebu soma ili nielezee. Numbers 23 verse 8.
Hesabu 23 mstari wa 8. Nimulaanije yeye ambaye Mungu hakumulaani? Nimshutumuje yeye ambaye Bwana hajamshutumu?
Ninachukua tu mstari huo wa kwanza. Najua tumejua sasa. So far wale wamenifuatilia, wale wamekuweko kama Sunday tatu, wanaelewa tunaongea juu ya nani? Barak, Balaam na wana wa Israeli. Kumbuka wana wa Israeli walikuwa wameongozwa, wakati walikuwa naongozwa na Musa mwenyewe, Moses mwenyewe. Sa wakati walitoka Misri walikuja na sifa kali, vile walikuwa na occupy kila mahali, wakienda Jehova anawapa ushindi, wanapigana wanapata ushindi. So wakati huyu mfalme wa Moab, that is Barak, alisikia venye wako karibu na wao na kenye wametendea hiyo country yenye ilikuwa karibu, akaogopa. Na ndio maana alitafuta diviner. Sijui kwa nini hii topic ya madiviner inakaa itatusaidia sana. Alitafuta diviner alaani wana wa Israeli. Diviner mwenyewe alikuwa ni Balaam, na tunasoma juu yake Balaam. Sasa wakati alikutana na yeye the first time, alitumana, hakukutana na yeye the first time, but lakini alitumana. Diviner, huyo diviner alikuwa anajulikana na kulaani na kubariki. Angetaka kukubariki, akubariki na kukulaani. Sasa niliweza kusikiza mtu mwingine kwa YouTube juzi, na alikuwa ni mzee evangelist fulani, sitamtanja. Nikasikia hata huku kwa Wakikuyu kumbe kulikuwa na watu kama hao.
Alikuwa anaelezea sasa, anasema kwa YouTube anajiita Evangelist Dongo, ukitaka kumsikia utamuona kwa YouTube. Alikuwa anajielezea kwamba wakati wa Mau Mau, nasema nikuelezea, wakati wa Mau Mau na vita ikawa ni kali, Kenyatta kuna wale aliita, ati nilisikia mimi akisema, nasema nikusikia tafadhali. Akasema ya kwamba kuna ati alijua kuna watu wako na nguvu kwa ulimi. Kuna wao wazee wa Kikuyu wale walikuweko wakati wa Kenyatta, sijui kama wako, sijui kama wewe ni mmoja wao. Akawaita ili maana alikuwa na emphasize on wako na nguvu kwa ulimi. Na by the way alirepeat tu exactly kenye nilikuwa ninasema. Akawaita ili waweze sasa kulaani hii kitu, waombe Mungu akilaani hii kitu. Kumbe nikajiuliza, haya, si hata kwa maandiko peke yake, kumbe hata hapa wale wa Kikuyu na wale wengine kunao wazee, kunao wamama wako na hizo nguvu kwa ulimi. Nasema nguvu siko kwa ulimi wa kulaani. Nikakumbuka wakati nilimzaa Ruben, sio Mase na Miriam, Ruben, wakati nilimzaa, wakati tulitoka Ukambani na tukakuja huku nyumbani, nilikuwa nasikia some old people wakiniambia, wewe usinyonyeshe mtoto watu wakiona. Unajifunika mtoto, unafunika mtoto. Si kila mtu anastahili kuona mtoto, maana kuna watu wako na nguvu kwa ulimi, tunaita na Kikuyu kigweti, sijui hiyo ni yao. Akitanja jambo tu, labda mtafute atemee mtoto mate ili labda mtoto apone. Niliwaza mambo mengi, nilisearch mambo haya yenye tunasoma kuhusu Balaam. Kumbe kunao, unaweza ukawa labda wewe uko pale na labda wewe uko kama Balaam. Nilisikia tu nikinenewa hivyo in my spirit. Labda wewe uko pale na wewe uko kama Balaam. Ukitaja jambo tu na labda ni wewe ndiye umemaliza watoto wako. Unaona mtoto ameanza kitu na juu hukuanza nayo. Labda huku participate, labda huku unataka, unasema tu, unakaa pale ukisema, wacha aendelee. Hakuna mahali anaenda. Na wewe umeokoka. Ningeomba tafadhali, ikiwa wewe umeokoka, ulimi wako siku ya leo usafishwe na damu ya Kristo Yesu, na ili watoto wako waweze kuendelea, ili uwe mtu wa kubariki, sio kulaani. Hata ikiwa wewe ni mhubiri kama mimi na umemwagiwa mafuta na Jehova, tafadhali ulimi wako usafishwe na Jehova ili uwe unabariki watu na wanaweza kusonga mbele. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Basi kulikuwa na Balaam na ni challenge kwetu. Sijui kama wewe uko kama Balaam. Hiyo ilikuwa tu ni ya kupitia, bado sijaanza kuhubiri. Ni venye ilini challenge. Nilisikia huyo mzee akiongea kwa YouTube nikashindwa, kumbe kuna watu kama hawa walikuwa kama na wako kama Balaam. Jehova tusaidie. Wakati tumesafishwa na tumeokoka, tunakubali Jehova tusafishe. Ya kale iishe. Usiwe uko pale na unatumia vitu zenye tunaita na Kiingereza spiritual witchcraft. Uko pale ukiomba, umesikia ya kwamba Keti yako karibu kufuka na ende upande ule mwingine, unafunga. Na mnaomba na yeye. Keti anaweza anje kuendeza ngali na mimi naenda na miguu, unafunga. Jehova tusaidie, especially wale ambao tunajua kuomba, wale ambao tunajua kulia mbele za Bwana. Jehova tusaidie, tusafishwe, kila mmoja wetu ulimi wake usafishwe na Jehova. Ulimi wetu uwe unatoa baraka. Iwe tunafurahia tukiona watu wakibarikiwa. Hiyo ndio ombi langu siku ya leo. Basi Balaam, kwa nafasi yenye tumesoma, Balaam wakati aliitwa alaani wana wa Israeli hakuweza. Tuliweza kutoa hiyo title yetu mahali kwenye tunasoma kwa hiyo verse. Hakuweza. Kwa nini? Alisema ya kwamba hawezi akamlaani mwenye amebarikiwa na Mungu. Na ndio maana ninafunza na nitaendelea kufunza on how to seek, kumatha na kuamukira irathimo kuma kwĩ Ngai. Maana ungimatha ciumĩte kwĩ Ngai no hewe nĩ Ngai, ona Balaam marũrũngane makurume marume kĩrathimo kĩu matingĩhota. Makoragwo ekĩrĩre limits, makorwo ekĩrĩre boundary. Kwa hivyo ni ya muhimu sana kujua hivyo, na tulisikia ya kwamba wale ambao walitafuta kwingine, tafadhali usijali, utavumilia na hiyo. Lakini kingine kenye ungependa kupata, ningeomba ukitafute kwa Bwana. Maana ninafurahia venye Balaam alisema in verse 8, tusomewe Kate.
Verse 8, Numbers.
8. Nimulaanije yeye ambaye Mungu hakumlaani? Nimshutumuje yeye ambaye Bwana hakumshutumu?
Ni hivyo tu. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba wale wako na ulimi wa kulaani, ningependa tafadhali wapendwa, labda ni mzazi wako ako na nguvu za kulaani. Labda ni mzazi wako na ukizaliwa alikuwa hivyo na ako na nguvu za kukulaani. Lakini ningependa tujue ya kwamba tukitafuta mali, tukitafuta mke, tukitafuta mume, tukitafuta mtoto, tukitafuta utajiri kutoka kwa Mungu, hata ikiwa tumezaliwa na wale ambao wako na nguvu za kulaani, kenye tumetafuta kitadumu, hakuna yeyote ataweza kukiingilia, kitaweza kuendelea. Ningependa tuamini hivyo, kwani Mungu wetu anafanya kazi gani? Ndiye amesema ya kwamba Balaam, ikiwa Balaam huyu alikuwa anajulikana, mkuu wa anga, mkuu wa anga alikuwa anajulikana na kulaani na kubariki. Akilaani imeishia hapo. Imagine alaani wana wa Israeli wote na wamebarikiwa, akashindwa. Tukafunzwa kutoka hiyo siku, tumejifunza siku kama Sunday mbili sasa, ya kwamba kumbe ni laana kutoka kwa Mungu inaweza kufungua mwanya wa wewe kufikiwa na madiviners. Kumbe ni laana. Sasa tukaanza kuona moja kwa moja mifano. Ninajua hii ilikuwa ya wana wa Israeli na ninaleta tu ikiwa mifano ili hata na wewe urudishe mawazo yako nyuma, ujiulize ni wapi labda ninaweza kuwa nililaaniwa, ni wapi labda kumbe nililaani labda mtoto wangu. Kumbe kukiwa na laana sana sana, siongei mambo ya wazazi. Ikiwa laana imetoka kwa Mungu, basi kuna mwanya wa diviner kukufikia na laana yake. Kwa hivyo siku ya kwanza tuliona mambo ya tithe, na hiyo bado niligusia tu, nitaifunza wakati mwingine. Tukaona mambo ya abortion, kuua, abortion, hiyo pia tutaendelea siku nyingine. Na siku ya leo basi tutarudia kidogo Proverbs 3:33. Turudie ili niweze kuendelea. Tulisoma last Sunday lakini tunarudia tafadhali. Twende haraka keti. Thimo 3:33.
Proverbs 3:33. Laana ya Bwana i katika nyumba ya waovu, bali huibariki maskani ya wenye haki.
Hiyo tu peke yake. Ningependa tu, ninajua ilinenwa na nani, na ningependa tuiapply kwetu, tuilete kwetu, tuilete kwetu. Maana tumejua kukiwa na laana kutoka kwa Mungu, hawa madiviners ndio wanaweza kutufikia. Ikiwa uko na laana kutoka kwa Mungu, nasema ikiwa umelaaniwa, kama hii nyumba inaambiwa inaweza kuwa na laana ikiwa kuna mmoja anatenda maovu huko. Ikiwa kuna mtu anatenda maovu, hiyo nyumba inaweza kuwa na laana, tayari imelaaniwa. Laana ya Bwana ikatika nyumba ya waovu, bali huibariki maskani ya mwenye haki. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba baraka iko kwa mwenye hatendi maovu, the righteous, that is. Lakini laana iko kwa, hivyo ndivyo Biblia inasema. Kumbe ndio maana wengi wetu tumesumbuliwa na madiviners hivyo. Na sisi ni watu ambao wanafunga 10 days, 7 days, wanatoa tithe, wamekaa na righteousness, na tumeshindwa. Kwa nini? Ni kweli Yesu alibeba laana zetu, tunajua hivyo, hivyo ndivyo maandiko inasema, Yesu alibeba laana zetu. Lakini ikiwa uko na mtu kwa nyumba na anaendelea kutenda maovu, labda hata ni wewe mwenyewe unatenda maovu, tuseme ni mke anaenda njia zake, anatoka kwa mume wake, anaenda na usherati, anafanya mambo ya usherati, anafanya mambo yote mabaya, na he is married, ataletea hiyo nyumba laana. Ndio maovu, ndio nasema maovu. Ikiwa ni mume the same, basi nikasikia mtu ambaye alikuwa ananiuliza, sasa basta, ikiwa umesema hivyo, sasa tuwaondokee. Ikiwa ni mume wangu basi anatenda maovu, maana nimejua ya kwamba hata nikikaa hapo, hata nikiendelea na kuolewa, basi hakuna kitu kitafanyika, hatutaweza kudevelop. Basi ni tutafanya nini? Nisikia mtu akiniuliza hivyo na nikawa na jibu. Nikawa na jibu. Maana tunajaribu kufunga hizi mianya yenye madiviners wanaona. Sisi ni watu ambaye wanaomba sana. Sisi ni watu ambaye wanatoa tithe. Sisi ni watu waaminifu.
Hata tunaheshimu siku ya Sabato. Mambo ya neno la Mungu tunaifanya kweli kweli. Lakini ni wapi tunaweza kufikiwa? Tunasikia ni mtu mmoja, ikiwa ni mimi nimeolewa na mzee, nianze kutoka nje, nianze kufanya mambo mabaya, nyumba yetu na yeye inakuwa na laana. Naye diviner anapata na mwanya wa kufikia hiyo marriage. Basi nikasikia mtu akiuliza nitafanya nini? Ndio maana tulienda sasa keti twende moja kwa moja First Peter. First, ninapitia tafadhali First Peter 3:1-7. Napitia ili tuweze kuenda kwa Jeremia. First Peter. Kadhalika nyinyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno wafutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno. Basi uko na huyu mke, huyu mume ambaye anatenda maovu, na unataka msiwe na laana, aache yale maovu. Utafanya nini wewe ukiwa mke? Basi Biblia, Petro anatuambia ya kwamba sisi wake ambaye tuko na waume wenye wanatuletea, wanafanya nyumba zetu ama marriage zetu siwe na laana kwa sababu ya yale wanatenda kule nje, maovu yenye amekashirisha Jehova. Mpaka madiviners wanaona huyo mwanya wa laana wanatufikia, tutafanya nini? Tunaambiwa tutii waume zetu. Ni kwa nini nimerudia hapo kutii? Ni lili ya rahisi ya kwamba, na tafadhali unisikize. Ni kama wengi wetu hawakuelewa jambo hii kutii. Hapa ni sawa ni kutii, na mimi niko na mume nikisema hivyo wako hapa. Lakini Pastor Ndani hawezi akaniambia ya kwamba tuende tukakunywe pombe ate nikumbali juu ate mke ameambiwa ati. Hawezi akaniambia, kuna kwenye ananiweza kuniambia, lakini si yeye nasema, nimefanya mfano. Aniambie juu Biblia inasema wake lazima watii. Ate tunaenda tunakunywa pombe, si ni kutii? Ananiambia tuende tukafanye kitu kibaya na yeye ati nitii ili niweze kumleta karibu. No way. Kwa hivyo nilikuwa ninasikia kwamba ni vyema nielezee pale ili tuweze kujua ya kwamba kuna boundary. Kuna boundary. Ikiwa ni mume atakwambia mtende maovu, basi mabaya, hapo hautatii. Hautatii. Ikiwa atakwambia hapana, huku kwetu huku kwangu ni lazima tuabudu sanamu, hapo hautatii. Lakini utatumia lugha yenye tutasikia hapa mbele, tutasikia. Ukikataa kuna lugha yenye utatumia. Siri ya kifua ati tuonane maana pastor amesema. Kwa hivyo sio kila kitu utamtii. Hata ikiwa tunataka kumleta karibu. Hawezi akakuja na pombe kwa nyumba anakwambia, he, hii my dear lazima utesti kidogo, hata Yesu alikunywa. Hata wanajua maandiko. Ate na wewe unasema si hata pastor alituambia tunataka kuwaleta karibu. Kuna kwingine kwenye hatutakubali, maana nayo maandiko inakataa. Kwa hivyo tuelewe hivyo. Basi hata hivyo tunaambiwa tuwatii waume zetu, na njia hiyo ya kutii utamfuta kwa Yesu. Na hata sio neno, unaweza ukawa labda umenena sana lakini matendo yako inakataa. Utamfuta pia na matendo. Kutii ikiwa ni one of the action. Hiyo ingine Biblia inasema ya kwamba wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu. Basi Biblia inasema katika verse 3, unajua kuna watu wanajua verse 3 inaongea juu ya kujipamba, si vibaya. Hata mimi wanashuka ninalembeshwa na ninafanya nini na oza uso na zile zingine. Lakini venye sikuwa na wakati ningeuliza, tungekuwa ni wakati wa seminar. Wakati nafunza seminar tunaulizana, ni nini ilifanya mume wako akupende? Ni nini ilikufanya upende mume wako? Ni mavazi? Inaweza ikawa. Lakini Jehova anasema nini? Kujipamba kwenu kusiwe, sijui kama Keti amefika pale na kungojea nisikie kama umefika.
3. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi.
Tufike hapo. Unajua nimekuwa nikiona one one hapa kanisani na nasikia mtu akiniambia kwamba niliona mume wangu ameendelea kuenda na wanawake sana, nikasema na mimi nitarevenge.
Wacha nirudie. Niliona bwanangu anaenda na wanawake sana na kule nje, nikasema nitarevenge. So mimi najipamba vizuri, sikujipamba si vibaya, tafadhali nielewe. Na mimi ninatokea ninaenda na wangu, tunakutana nyumbani, kwani kuna mtu atajua? Na Wakristo wengi wameanguka kabisa, wameanguka. Basi na wengine wanasema basi na mimi nitamfutia na manguo, lakini matendo inakataa. Aha. Nitamfutia na manguo, nimfutie na nywele, nimfutie, we mfutie na kule nje ni sawa, lakini urembo ya kweli iko ndani, ndani, ndani kwenye watu waoni. Hiyo ndio inafutia wengi. Hiyo ndio inafutia wengi. Kwa hivyo tunaambiwa isiwe ni hiyo ya huko nje. Na sisemi ya kwamba tuwe watu ambaye hawaogi, wajitengeneze ati kwamba hawawezi wakashughulika na nywele zao. Hapana, sisemi hivyo ati mavazi hata ushughuliki. Lakini Biblia inatuambia ya kwamba na hata tunanenewa siku ya leo, hata ikiwa tunafanya hiyo ya nje, tutengeneze na huko ndani, ni ya maana sana. Matendo yetu, najua kile kinye kitatoka sasa kwa midomo yetu kitatoka ndani ya roho. Tusikie, twende verse 4.
4. Bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu isiyo ya thamani kuu mbele za Mungu.
Good. Nini hiyo itawafuta sana? Matendo, matendo. Kuna hiyo moja tulisikia ni mambo ya kutii. Hiyo ni moja, matendo yako. Hiyo ingine yenye iko na huko kwa roho, amekwambia tuende mbaa tukakunywe. Awe nipeleke. Na ukienda huko juu ati anakupenda anakupatia kandogo, ai si utatubu. Kwa ndogo si kambaya hata kakutengeneza tumbo. Kuna watu wanasema hivyo, si hata kawaini. Si unaweza tu kukunywa kawaini, nikikunywa hata na wewe unaanza kufutiwa kidogo kidogo. Na unasema juu sasa anaona wanawake juu anaenda peke yake. Si hata mimi niende tu niwe na kakunywa kadogo, ninamlinda. Ninamlinda asionekane na huko. Basi tunaambiwa ya kwamba ikiwa utakana, tumia hii inapeanwa na Roho Mtakatifu, upole, gentleness, inapeanwa na Mungu, utulivu. Hiyo itamfuta sana kuliko hiyo ingine. Kuliko kukumbuka kuna kunyenyekea, kunyenyekea iko na boundary. Ya kwamba utaambiwa tuende tukakunywe ukumbali, tuende tukaroge, turoge mtu fulani, tumpige mtu fulani ukumbali. Hiyo iko na boundary. Lakini hii ingine sasa, na iwe ndio sasa ya kwamba itaonekana na kila mtu, na hiyo itamfutia zaidi. Hata ikiwa utakataa kitu, ni na upole na utulivu. Hiyo inasemekana ni ya dhamana kuliko hata ya nje. Ndio Biblia inasema verse 5.
5. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao.
Kulikuwa nao wa zamani wenye hata watu tunawaiga walijipamba, na ungesikia soma 6 ili niweze kuweka pamoja.
6. Kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamwita Bwana, nanyi ni watoto wake mfanyapo mema, wala hamkutishwa kwa hofu yoyote.
Kama Sara, mfano ni kama Sara. Kumbuka Sara hakuwa na mtoto na walikaa na mume wake, isipokuwa ni yeye alipatia Abraham ruhusa ya kulala na maid. Walikaa miaka mingi pamoja wakiwa wamependana. Na alikuwa anasemekana ni very beautiful. Ni nini hiyo ilikuwa inaonekana? Na si kwamba kitambo alikuwa na manguo, mavazi yenye inapendeza. Hata sisi tukiwa wandogo kabisa tulikuwa na nguo kama mbili. Hata kuwa tunaweza kuoga, lakini tungespotiwa somewhere kwa vile tunakaa. Kwa hivyo ni matendo, ni vyenye kenye kiko na uko kwa roho, alafu unakitoa kwa midomo na matendo yako. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Sisemi ya kwamba tukae tukiwa ndate, tafadhali unielewe, unielewe. Sisemi ya kwamba usivae nguo expensive, nguo nzuri. Sisemi ya kwamba usiwe na usitengeneze nywele, tafadhali unielewe sasa. Lakini kenye kinafutia mtu ni maneno tu, maneno. Unajua kuna watu wanajua kuongea mpaka wanaweza kukutoa mahali huko usikie kenye wananena. Kuongea vizuri na upole, utulivu. Ndivyo Biblia inasema. Tunasikia ya kwamba hata Sara alikuwa kama hivyo. Napitia Aha, 7. Waume nao.
7. Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili, na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
Good. Ninajua hapa kuna wanaume ambao wanajua kuomba, lakini wameshindwa. Ni kwani ni nini imeendelea na nyumba hii yangu? Na ninajua ni wengi sana, labda kuna wahubiri wengi sana wanajua kuomba na ni wanaume. Kuna watu wengi sana wanajua kuomba sana, wanaenda milimani. Hata huwa ninasikia wengine wanaenda 40 days a month, wanatoka hata kwa wanaenda mlimani, lakini akirudi nyumbani hata weza kumheshimu mke wake na hata hapendi kumuona. Maneno yenye anatoa hata maombi, ukienda 40 days ukose kuheshimu mke, ukose kumuona ya kwamba you are not the same. Tunaambiwa na Biblia ya kwamba tunastahili kuwaheshimu kusudi kuomba kwenu kusisuiliwe. Kwa hivyo ndio maana wewe ambaye unanisikiza, wewe ambaye umeomba miaka mingi, unajua kuomba, unapiga makoti, unalilia Jehova, ndio maana maombi yako imekuwa na block. Kwa hivyo tuheshimu wake zetu. Nilikuwa napitia, Jehova wabariki. Wacha tuingie kwa hiyo ingine, in Jeremiah 17. Yenye ni ya leo ni Jeremiah 17 verse 5. Tunaangalia kwenye kuna laana za Mungu. Tumerudi tena. Hiyo ilikuwa ni swali nilikuwa na jibu na ninajua imesaidia wengi. Jeremiah 17, laana kutoka kwa Mungu, verse 5 and 6.
Yeremia 17, 5 and 6. Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapopokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu.
Pale sasa tuko pale tunaangalia laana kutoka kwa Mungu. Maana tulisikia ya kwamba ikiwa umelaaniwa na Mungu, ikiwa uko na laana kutoka kwa Mungu, basi madiviners wanaweza kukufikia. Na njua iliambiwa wana wa Israeli, we are praying it to us. Tunaileta kwetu, tunaileta kwetu. Ilikuwa ni ya wana wa Israeli, tunaileta kwetu. Unaweza ukawa uko pale basi unanenewa na Jeremiah siku ya leo. Wana wa Israeli walienda, ni sisi tunasoma maandiko. Basi walikuwa naambiwa Bwana asema hivi, umelaaniwa, amelaaniwa mtu yule amtegemea mwanadamu. Ni njia nyingi, tuko na njia nyingi za kutegemea wanadamu, njia nyingi sana. Njia kama moja sasa, uko pale, uko na mtu ambaye anakusaidia. Nasema sisemi mambo ya sponsor mimi, tafadhali. Mtu ambaye anakusaidia na kitu fulani kila wakati, kila wakati. Sasa ikiwa wewe utakaa kama unamwabudu, roho yako iko pale, tuseme sasa Keti, ninasaidia Keti, nipeane mfano na Keti. Ninasaidia Keti, Keti si msaidii maana ameajiriwa. Ninapeana mfano. Ninasaidia Keti na ninamsaidia na pesa, tuseme ni mimi namlipia nyumba, tuseme na mfano, namlipia nyumba 7,000 every month. Sasa akili ya Keti iwe kila mara anaombea pastor, pastor, ninaomba Mungu saidia pastor apate tu pesa ili ananilipia nyumba. Kila wakati anaombea pastor. Akili yake ikose kuwa kwa Mungu, iwe ni kwa pastor. Huyo ndiyo mtu ambaye anaambiwa ako na laana. Hataji Mungu mahali, anaona tu ni pastor anangojea, ana relax akisema ya kwamba pastor lazima anilipie nyumba. Huyo mtu basi tunaambiwa anapata laana. Tunaambiwa na moyo wake amwache Bwana. Huyo mtu ndiye ako na laana. Unaweza ukawa basi, nitumie Keti tena. Wacha nitumie Keti tena niseme ya kwamba Keti ameajiriwa na anangojea salary. Wiki inakuja ni ya salary, of course. Hiyo ndio ya salary kutoka kwa serikali. Basi akipanga panga mambo yake yote, ana lingine hata wesi akaomba Mungu ni anamleta kwa hiyo salary. Anaangalia tu serikali irelease salary yake bila kuingiza Mungu pale.
Basi ndio unaona, ndio maana wengi wetu wanapata salary lakini wanapatangi kitu, wafanyangi lolote. Wengi wetu sana wafanyangi lolote. Maana akili zao zilitoka kwa Mungu kitambo, si niliajiriwa? Si mimi niko na mshahara kwani? Lazima hata nikirelax lazima ingie. Na nilijua aje? Mtu mmoja akaanza kuuliza nyumba kwetu, mtu mmoja. Na wakaanza kuongea hapo, wakaongea wewe wako na salary, wakaanza kuongea mambo yao yao yao. Na walikuwa nataka nyumba ya 2 bedroom. Mimi walinikuta wakukuta mzee. Na wakiongea pale nilikumbuka hivyo usiku atarudi saa 8 niliwakumbuka. Nilikuwa nimeketi kwa kitchen. Nikawakumbuka wakisema, nikawaambia simchukue hii nyumba ndio iko ako na ngali. Simchukue hii nyumba ya 7500 ndio itatoshea familia yenu. Akasema we ungejua, sijui ni nani aliwaambia mimi ni mchungaji. Wewe ni mchungaji. Wewe at least utapiga makoti mjisa utoke somewhere. Ndivyo waliniambia. Lakini sisi ikiwa umefikisha salary yako iko na roni na imepakisha hiki, ni enough. Ni hakuna kingine, ni hiyo tu peke yake. Nikamwambia kuna mahali unaweza hata wewe kupiga makoti ulilie Mungu. Yetu ikisemekana ni 5000 ni 5, ikisemekana ni 7 ni 7. Nikaona mind yao yote, mawazo iko pale tu. Hauwezi ukaona mahali kwingine kwenye Jehova anaweza kufungua njia. Basi ndio maana unasikia tukiambiwa ya kwamba mwenye ako hivyo, sisemi wao tafadhali, nilikuwa napeana mfano. Mimi ni mtu wa mifano, tafadhali nielewe. Naleta mifano ili nilete the message home, mtu aweze kuelewa ya kwamba Bwana anasema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemea mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyo wake, hapo ndio ya muhimu sana sasa, na moyo wake umemwacha Bwana. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Anaambiwa atakaa hii sasa, nayo ikanifunza sana. Verse 6.
6. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu.
Tutarudi, tutaingia pale, lakini wacha niseme tu kenye nilikuwa nimeandika. Sasa maana hapa kumeachiliwa laana. Sasa juu already laana, mtu amelaaniwa mwenye anategemea kitu fulani ama mtu fulani ama something yenye umetegemea, lakini umeacha moyo wako, umeacha Jehova. Ndio maana unaona wale wamewahi enda kwa madiviners wengi. Ukienda huko unaulizwa na fulani ni nani? Labda ni mwenye anakulipia sasa. Na fulani ni nani? Unasikia akiitwa na Kamau ni nani? Huwa ninatumia Kamau sana, sijui kwenye nilimtoa. Na Kamau ni nani? Huyu Kamau ninaona sasa uko kwa diviner. Huwa ni watu wananiambia hivyo, sijawahi enda. Na huyu Kamau ninaona ni nani? Si hata kutanja hivyo anajua, anamuona akilipa nyumba. Wewe useme tu ni mwenye tu ananisaidia, ananilipia nyumba, ni mwenye ananisaidia, ananifanya hiki na kile kingine. Ha! Nakwambia ikiwa already wanajua na kuona tegemeo lako lote liko pale, na wanajua haya maandiko yenye wanatumia, wanapewa powers na hii maandiko, wako na ruhusa. Maana huoni Balamu akiongea na Mungu, isipokuwa ni vile wana wa Israeli walikuwa wamebarikiwa na Jehova, angepewa ruhusa. Huoni Job akiambiwa wakati wa Job, Shetani anasema nipe ruhusa tu, anaomba ruhusa, lakini kuna ni venye wanawekewa boundaries, enda lakini. Basi ikiwa watajua ya kwamba huyu mtu naona mawazo yake yote iko kwa Kamau, mimi ninaona iko kwa Kamau, mawazo yake yote iko kwa Kamau, basi divine ako na uwezo wa kuleta separation, ako na uwezo wa kumkamata asiendelee, ako na uweza. Ni kwa nini? Hata wewe moyo wako wote hauko kwa Mungu, uko kwa Kamau. Jina la Yesu lipewe sifa. Basi hivyo ndivyo Biblia inasema, ni mtu ambaye amelaaniwa, huyo ndiye anaweza kufikiwa na madiviners. Ningeomba tafadhali, hata ikiwa unasaidiwa na yeyote, sisemi tusisaidiwe tafadhali, na njia safi na njia yenye ni ya Mungu, si ile ingine ya kuchukua mume wa mwenyewe anga mke wa mwenyewe, hapana. Nasema si ile ingine ya kusaidiwa na njia ambayo si ya Mungu. Ikiwa basi unasaidiwa, usiweke moyo wako wote pale, weka kwa Mungu, piga makoti. Usione ni kama hiyo kitu ni ya kawaida. Hivyo ndivyo tulisoma siku ile ingine. Basi tunasikia ya kwamba wanajua, wanatumia maandiko kama haya, Na wakienda mbele za Mungu, juu na tunaona Balaam akienda mbele za Mungu anasema, na si ni wewe umesema katika Jeremia 17:5 amelaaniwa mwenye anataja. Kisha umuoni hata moyo wake, juu na wanaona. Umuoni moyo wake ulienda kwa Kamau, hauko kwako, unatafuta Kamau, haukutafuti. Basi nipe ruhusa nimuguze. Ndiye huyo unaanza kuhangaika na wewe umeokoka. Tunaangalia ni kwa nini tunateseka wale ambaye tumeokoka. Tumekaa miaka mingi, kama mimi niliokoka nikiwa standard 4. Tumekaa miaka mingi tukiwa tumeokoka, na nakwambia sisi ni watu ambaye wako na shida zaidi. Ni kwa nini? Tunaangalia ili tuweze kusoma tujue. Wakati uko na mtu ambaye anakusaidia, na mimi niko nao wengi sana, usiweke mawazo yako pale. Jina la Yesu lipewe sifa. Moyo wako usiwe ni pale. Moyo wako na uwe kwa Mungu. Moyo wako na utafute kutoka kwa Mungu. Ikiwa basi Jehova atamchagua ni sawa, lakini moyo wako usiwe ni pale. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Basi tusomewe 6, niko na ufunuo pale. Verse 6 niko na ufunuo ili tuende kwa ingine.
6. Maana atakuwa kama fukara nyikani.
Sasa ni mtu mwenye amelaaniwa, anaambiwa aje?
Atakuwa kama fukara nyikani. Hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu.
Alilia Ngai aingatirwo kwa Ibrahimu. Najua munene anajua, munene ungekuwa umechukulia hiyo tuimbe. Rĩrĩa Ngai aingatirwo kwa Ibrahimu na Ismaeli magĩkinya werũ-inĩ,
Namo maĩ marĩa akuĩte magĩthira, akĩagaga werũ-inĩ nĩ kwaga maĩ.
Tuimbe tena, tuimbe sisi zote na tuimbe tu tafakari. Rĩrĩa Ngai aingatirwo kwa Ibrahimu
Magĩkinya werũ-inĩ.
Magĩkinya kũ? Magĩkinya kũ?
Werũ-inĩ.
Rĩrĩa Ngai aingatirwo kwa Ibrahimu na Ismaeli magĩkinya werũ-inĩ, namo maĩ marĩa akuĩte magĩthira, akĩagaga
werũ-inĩ agĩcaria maĩ.
Mwana akĩrĩra, oi oi mai Aiya.
Mami maĩ. Oi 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 mami nĩ nyotie.
Oi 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 mwana wakwa
mwana wakwa gũtirĩ maĩ.
Ndĩ werũ-inĩ
mwana wakwa na gũtirĩ maĩ.
Ai mwana akĩrĩra, oi oi mami maĩ.
Oi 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 mami nĩ nyotie.
Oi oi mwana wakwa gũtirĩ maĩ. Ndĩ werũ-inĩ mwana wakwa na gũtirĩ Verse 6, tusome verse 6.
maĩ.
Nataka kuongea mambo ya jangwa. Tafadhali nikitoka nje wewe niruhusu, maana nataka kusaidia mtu, nataka kuhudumia mtu. Maana atakuwa nani huyu? Mwenye sasa amelaaniwa kwa kuweka moyo wako, kwa kuweka tegemeo lake kwa mtu. Amelaaniwa. Akisha laaniwa anaenda wapi? Atakuwa anje.
Maana atakuwa kama fukara nyikani. Hataona yatakapotokea mema.
Ndio one, tufikishe pale, tuende bit by bit. Huyo mtu basi, huyo mtu akilaaniwa, akishalaaniwa amepata laana. Diviner sasa imemuingilia na ameruhusiwa kenye ataruhusiwa na mandiviner, atakaa jangwani. Sijui kama kuna mtu amewahi enda jangwani, lakini hata ikiwa labda hakuna, tunaposoma mambo ya wana wa Israeli, wakati wali disobey God, walikaa kwa muda mrefu. Wangefika Kanani na siku chache, lakini walikaa many years in the desert. Kwa nini? They disobeyed. Basi tunapoangalia jangwa hiyo, jangwa yenye walikaa miaka 40, tunaona ya kwamba hawakubadilisha nguo. Hiyo ni moja, hawakubadilisha nguo. Hiyo ingine ni kwamba walikuwa na kula mana. Sometimes walikuwa nakosa maji. Hawakuwa na makao, hawakuwa na, they were not very comfortable.
Basi ninataka kuleta home about jangwa, ya kwamba madivaina wakikuingilia, ikiwa utapata laana kutoka kwa Jehova kwa sababu umetegemea mtu, moyo wako umeacha Mungu, basi watakuingilia na wako na support ya maandiko. Maana unaambiwa huyo mtu ako kama, basi wako na uwezo wa kukupeleka kwa jangwa. Uria tugaga ati gwikirwo mwaki, magagwikiria weru. Kila kitu yenye uko nayo unaona tu, ikiwa ni biashara unapata ya kukula peke yake. Ndũngĩtwara bangi. Yes, uwezi, ni ile tu ya kufaa, unafaa leo unapata na ukifika kwa mandivina, sorry to say, unasikia tuliscuss hivyo na mzee, unasikia wakikwambia hivi, sikiza, ndĩrenda gũteithia mũndũ atiomba Baba wetu aliye mbinguni mara ngapi? Niongea na mimi. Nilipata ufunuo, nilikuwa mara ngapi mliukia amewahi ambiwa? Mara saba ingine? Ingine? Tunapoangalia wa Father who art in heaven, ni format. Nilifunza hapa. Ati tuhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana. Unaomba leo, tuhe ũmũthĩ. Unaomba leo, tuhe ũmũthĩ. Rũciũ. Kwa hiyo ombi kesho iko wapi? Kanisa tunionge, ongeeni kanisa. Mkundi hiyo, kwa hiyo ombi kesho iko?
Hapana.
Kwa hivyo wanakusindikiza na kukupeleka kwa jangwa na maombi. Sio kaiwisi kuna mtu angeelewa hapo. Ruben, thank you. Wanakusindikisha na kukupeleka kwa jangwa na maombi. Thioboyaga ithe witũ ũrĩ igũrũ maita vote. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ ũthamaki waku nĩ tuhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana. Wacha ufungue duka. Wacha ufungue hiyo kazi Baba Muthoni. Ukiwa umeomba hivyo, naongea na Baba Muthoni, naona ukisoma. Wacha kusoma, naongea. Fungua hiyo kazi na umeomba hivyo asubuhi, ukiheo cia gũtũiga. Ni hand to mouth. Nisikize, hand to mouth. Oga ni wakiona na gĩa kũrĩa kũtheri na gĩa kũigua kwisha. Mwana ngĩngatwo cukuru ndũngĩmenya ũrĩa ũngĩka. Thibitarĩ ĩngĩũka ndũngĩmenya ũrĩa ũngĩka. Si niwe wetwarire kuo, niwe wagĩrire kĩrumi kuma kwĩ Ngai. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Ninawafunza mwenye ataweza kuelewa ni sawa. Nikipata watu watatu kama wanne hivi nitaenda na wao. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Wataelewa kenye Mungu ameweka ndani yangu. Awishi nitapata watu watano wenye wataelewa kenye ninanena siku ya leo.
Amen.
Nakwambia watakombolewa na wataona Mungu wangu.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Basi ninasema hivi, ikiwa watajua ya kwamba diviners, hata ukiwatembelea wanakuanga na Bible. Wanakuanga na Bible. Nakwambia wanakuwa nayo. Kwa hivyo wakienda kwa Mungu, maana neno yoyote, enda usome in Timothy, neno yoyote imeandikwa katika hii kitabu ya Biblia ni Mungu alisema iandikwe. Haijalishi ni ya Israeli ama ni ya wakati huu wetu. Mbora wanasimama na neno na ni neno. Basi wakisema ya kwamba niruhusu tu niguse, wacha nisitaje kiti tena, we asiguswe. Niruhusu tu niguse Job. Maana Job hakuwa na shida yoyote, by the way. Ni umemzingira, umewekea ua. Niruhusu tu, akapewa ndio. Ndio, na kweli inaonekana ako na security. Ndio, enda umuguse lakini usiguse moyo. Unafikiri wakati wa kuguswa keti uko aje? Kuteseka. Wacha nirudi jangwa, jangwa ndio iko sawa. Basi ukiwekwa kwa jangwa, ukirushwa kwa jangwa, nasema unasindikizwa na kuomba mara ngapi, chairman? Chairman hajawahi enda huko. Wacha niongee na Muriuki. Ukirushwa kwa jangwa, hao madivaina wanakuambia uombe mara saba ama mara, na ni ombi gani hiyo? Na ndio maana siombi. Okay, si mbaya by the way. Si mbaya tafadhali. Napenda mtu ajimwage mbele za Bwana. Unamwambia tumepewa format na hiyo Our Father who art in heaven. Lakini si kukaa ukiirudia. Si kukaa ukiirudia, tumepewa Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba. Jina la Yesu lipewe sifa. Hallelujah. Basi ukirushwa kwa jangwa, ukagaga akagaga wero-inĩ agĩcaria maĩ. Ndio maana unaona watu wanazunguka hapa na pale na wana usaidizi. Jina la Yesu lipewe sifa. Nilipata ufunuo usiku, nikaweza ku write somewhere about jangwa. Jangwa. Okay? Na nikasikia niwaambie, mtu anaweza hata pia kupelekwa jangwa na Jehova akitaka kukufunza. Kwa hivyo sio jangwa zote zinapelekangwa na madiva.
Tafadhali, juu ninajua kuna watu wananisikiza na watauliza maswali. Kwa hivyo njongo yoyote ile ni ya madivaina? Hapana, tafadhali. Kwa nini nafunza mambo ya madiviners? Maana tumezungukwa nako, karibu kila nyumba iko na diviner. Tutawajua aje? Lazima tujue venye tutakaa ili hao watu wasituteze. Maana wako na wivu sana. Hao watu wako na wivu sana na kile tunafanya na kwenye tunaenda. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Hatutasoma verse 7 and 8. Ningependa tuende moja kwa moja. Proverbs 3 verse 5. Niko karibu kumaliza. Sijui kama uko pale na uko jangwani. Jangwani ni kukula mana. Mana nilimwambia ni nini? Mana sipendi kuimba, hata in my spirit ninapoanza kuimba hiyo wimbo ya mana. Ngai amaheire mana moiraga ta mbura. Nikisikia in my spirit, huwa ninaimba wimbo sometimes ikiwa deposited in my spirit. I don't just sing at home. So nikiona jana niliimba the same song, hii ingine ninajua iko na message. Kama sasa nikipewa hiyo Isiraeli maringa iria itune magegania ma Mwathani, tondu thũ ciao iria ciamoimĩte thutha Ngai oigire nĩ wega.
Magegania ma Mwathani. Ngai oigire nĩ wega manine na maĩ.
Ati ũkĩnacangiria winĩte atĩrĩrĩ, nĩ rwĩmbo rwerũ ngũina mũthenya wa ũmũthĩ, ĩndi nĩ ũnjĩkĩte. Kwanza pale kuko na message ndio hii. Ningĩ mahuta hĩndĩ ĩrĩa marĩ werũ-inĩ, aya maheire mana moiraga ta mbura, makĩrwo marĩe na matikaige mũthithũ, Ngai akĩmaũnia tondũ nĩ mwĩhokeku. Ningĩ mahuta hĩndĩ ĩrĩa marĩ werũ-inĩ, acio merirwo marĩe, Ngai akĩmaũnia tondũ nĩ mwĩhokeku. Wacha tufikishe hapo juu ninaona niko na less than 10 minutes. Nikapata ufunuo sasa na through that song. Sasa ninaongea juu ya jangwa. Niko kwa jangwa, tafadhali niruhusu niongee mambo ya jangwa. Sasa wana wa Israeli wakati walikuwa na njaa wakapewa mana, irio cietagwo mana, irio kuma kwĩ Ngai. Ni irio kuma kwĩ Ngai. Na walikuwa naambiwa ukule ushibe na usiweke. Ni ya kukula that day, nio ithe witũ rĩ igũrũ rĩu. Ukule that day na usiweke. Ikiwa kuna mmoja alichukua na aweke ya kesho, akiingia kesho, na niko na ufunuo pale, tafadhali unielewe. Ati akinya rũciũ irio icio ciakoragwo njũru. Na mimi ninaona hapa ikiwa umepewa mana, umeelekezwa mana, uko jangwani na umeelekezwa mana Muriuki, kile wĩ nakĩo ũngĩrara nakĩo gũgĩkinya rũciũ nĩũgakora mwana ũmwe nĩarwarire. Nĩagĩrire. Ai, sikusikia kama kuna mtu ameelewa kenye ninasema. Ikifika kesho uko nayo ni sawa kwa mfuko, lakini kuna mtoto mgonjwa. Lazima labda utafute pikipiki. Haya, ukiingia kwa Dhiva, Dhiva hakuna dawa, ni kununua. Jangwa. Merirwo marĩe na matikaige mũthithũ, Ngai akĩmaũnia tondũ nĩ mwĩhokeku, niĩ nĩ rwĩmbo rwerũ. Ũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na mega, ona manene itangĩhota gũtarĩria. Ningĩ manyota hĩndĩ ĩrĩa marĩ werũ-inĩ. Maheirwo kĩ? Mana manyota. Tulisahau hiyo wimbo. Ningĩ manyota hĩndĩ ĩrĩa marĩ werũ-inĩ, Ngai amaheire maĩ moiraga ta mbura. Aya, tusome Proverbs 3 3:5.
Mithali 3:5. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, Wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Ndio hiyo verse 6.
6. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako.
Tuendelee.
7. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana, ukajiepushe na uovu.
Good. Ninarudia nikimalizia na kusema ya kwamba mtumainie Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe, usitegemee mtu. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. He shall direct thy path. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana akujiepushe na uovu. Ungependa familia yako iondolewe uovu, tunaambiwa tutafute Bwana. Tutafute Bwana, tafuta Bwana, tafuta Bwana. Hivyo ndivyo Jehova anatuambia tumtafute siku ya leo na tuweke tumaini letu kwake. Fule. Fule. Ni hivyo ndivyo ninafanya hata ukiuliza familia yangu. Mimi naweka tumaini langu kwa Bwana. Hata ikiwa niko na Bwana na atanisaidia, naweka tumaini langu kwa Bwana. Sitegemei binadamu. Huwa ninaongea hivyo mara nyingi, sitegemei binadamu, ninategemea Jehova juu ninajua kulaaniwa ni mwenye anategemea binadamu. Kwa hivyo tukitegemea binadamu utakuwa na laana. Diviners, hiyo ndio result mbaya. Diviners watakuwa na mwanya wa kukufikia. Ukifikiwa basi kulingana pamoja na maandiko, maana watatumia maandiko verse 6, 7, Jeremiah 17 verse 6, utapelekwa jangwani. Utaona ya kwamba wewe ni mtu ambaye anatoa tithe, anafanya yote, lakini umetegemea. Unaweza ukawa labda wacha niongee na Baba Mdhania na kazi yenye anafanya. Umetegemea customer fulani. Unategemea customer fulani maana anaitisha ngunia moja, kilo 50 every Wednesday, every Thursday. Ukae mawazo yako ikiwa pale. Ni sawa utapata, utapewa, lakini utaona mashimo. Ukipelekwa jangwani, basi madivaina wakisikia wivu na wewe, wataje tu neno ya kwamba ni sawa atapata pesa, lakini ukiangalia, umewahi sikia wale ambao wameokoka wengi sana wakisema ya kwamba nini thukumaga Muriuki na ndimenya kuria mbeca ithiaga. Si wengi wetu tunasema hivyo. Wengi wetu tunatafuta, lakini tunapoangalia ni kweli nilikuwa na ngiri 10, nilinunua hii kitu, si hata at least. Hakuna. Ni ya hakuna mudhidhu. Ukipelekwa jangwani hakuna mudhidhu. Ni tumbo peke yake. Na choo, tumbo peke yake. Jehova atusaidie. Matokeo mazuri yake ni kwamba ikiwa tutachukua hatua siku ya leo, tuseme ya kwamba tutatumainia Bwana, he will direct our path. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Hatutakuwa jangwani. Ikiwa tutapitia mahali, tutaenda kwa haraka na tufike to destiny zetu. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Na ndio maana unaona wengi wenye wamejua hiyo siri wako na mali, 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 vitu nyingi. Siongei mambo ya prosperity gospel, lakini niguse tu kidogo. Hizo ni siri za kutajirika. Hiyo ndiyo siri. Jehova atusaidie na atukumbuke. Ningeomba tuimbe tukiwa tumesimama, nimemaliza. Heri wamtumainie Bwana. Kwa kifupi, kwa dakika hizo mbili nimemaliza. Sijui iko wapi, nitakurudia tu saini, nitakuombea. Na ningependa tuinue mikono yetu juu tuimbe. Heri wamtumainie Bwana, wamtumainie Bwana, heri wamtumainie Bwana, watapata
baraka.
Vijana wamtumainio Bwana,
Wamtumainio Bwana, vijana wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Mama wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, wamama wamtumainio Bwana,
watapata baraka.
Wazee wamtumainio Bwana,
Wamtumainio Bwana,
Rabo.
Vijana wamtumainio Bwana watapata baraka.
Bwana watapata. Kanisa limtumainio Bwana.
Limtumainilo Bwana, kanisa limtumainilo Bwana litapata baraka.
Mayano ye. Robosia. Ulitapata baraka.
Litapata baraka.
Alitapata baraka.
Litapata baraka.
Oh, litapata ushindi.
Litapata
Litapata baraka.
litapata baraka.
I wish kuna mtu anafunguliwa macho na Jehova. Arimasia rabo. Endelea, endelea Ruben, endelea Ruben, sijamaliza, nasikia presence. Nafunguliwa macho nikiona watu ambaye watategemea binadamu tena. Arababababoshiari mama mayandwe. Oh, watapata baraka, watapata baraka.
Watapata baraka.
Oh, watapata furaha.
Oh, watapata furaha.
Oh, watapata utajiri.
Oh, watapata
Arimasia rabo. Ah, oh, eli wamtumainio Bwana.
wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana watapata baraka.
Rabosia rima. Yerere mayando. Yerere maya. I wish munaweza kujua vile Mungu wangu ni mkuu. Mimi nimemtumainia, nimepata baraka zake.
Amen.
Matorima sia raboyanda. I wish mnaweza kufunguliwa macho muone leo. Mjue siri ya kutumainia Jehova. Rimama yanwe. Yeah. Ooh, watapata baraka, watapata baraka.
Watapata baraka.
Watapata utajiri.
Oh, watapata utajiri.
Watapata baraka.
Oh, watapata baraka.
O vijana wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, vijana wamtumainio Bwana watapata.
Vijana wamtumainio Bwana watapata baraka.
Muda nao usonge,
Nao usonge
wakataliwe na wazazi watapata.
baraka.
Oh, hata wakose mali.
Watapata baraka.
Yeah. Watapata baraka.
Oh, watapata baraka.
Tukiwa tumesimama hivyo, ningependa tufunge macho yetu. Ninajua tumejua ni nini inatukura. Najua hivyo, najua si waiti hapa mbele. Ninajua umejua ni nini inakula familia yangu. Umejua, umejirudia, umejua ni nini wewe inakukura. Basi maana unajua, umejua tayari. Na umejua ni nini unaweza kufanya ili uweze kufika on the other side, uweze kufika kwa destiny yako. Na una nguvu, hauna weza. Ningeomba ikiwa basi ungependa neema kutoka kwa Mungu, maana hapa ni neema. Kutegemea Mungu si kitu rahisi, namwambia.
Kutegemea Mungu si kitu rahisi, lakini kukiwa na neema ya Jehova tutaweza. Ni nani huyo anataka neema? Nani huyu anataka neema kwa area fulani? Najua nimetaja kwingi. Nani huyu anataka neema? Nani huyu anataka kusema kwa mandivai mbalimbali, nataka kutegemea Yesu, nataka kutegemea Mungu, hili mandivaina wakinitafuta wanikute kwa Mungu, hawataweza kunifikia, hawataweza kunifikia. Ni nani huyu anasema ya kwamba nataka kutafuta mali yangu, nataka kutafuta familia yangu, nataka kutafuta kazi kwa Mungu? Kwa Mungu ni kupitia kwa makoti, tafadhali. Maru mahoya ni kupitia kwa maombi. Si kuenda kuombewa na uko, unaingia kwa maombi, unanena na Jehova, maana Ngai witũ nĩ aragia, Ngai witũ nĩ aiguaga. Ndivyo Jehova anasema, Mungu wetu anasikia, Mungu wetu anasikia. Ni nani huyu anasema ni mimi? Nani huyu anasema ni mimi? Na nakwambia kuna watu watatu kati yetu. Nasema three people. Mayando rima sia raboyanda. Nasema ni watu watatu siku ya leo watafuka. Nasema watafuka, ambayo watajua hii siri na kuenenda kulingana na maandiko, wataona Mungu ambaye ninaabudu ni Mungu wa kweli. Nani huyo? Ni nani kati yetu? Ni nani kati yetu? Ikiwa kuna mmoja basi ainue mkono wake juu na nitaachilia neno la kiunabii. Nasema ni neno la kiunabii. Ikiwa kuna mtu ataamini, basi Jehova atafuatilia na atatenda. Rima masoko roboyanda. Hakuna aliye kama wewe Yesu. Tazama, tumeinua mikono yetu juu, kwanza tunatubu, maana tumetegemea wanadamu kwa muda mrefu. Tumetegemea government, tumetegemea mali yenye tuko nayo na tunaona tuko nayo, tumetegemea waume zetu, wake zetu, tumetegemea shamba zenye tunalima na zinatuletea mali kama ya mishele na ile ingine, tumetegemea kenye tunaona, tumetegemea wazazi wetu, lakini unatuambia kwamba tukutegemee na moyo wetu wote. Jehova, tunaomba utusamee, tusamee Mungu wa Israeli, tusamee mfalme mkuu, tusamee Jehova. Tumetubu dhambi zetu, maana tukifanya vile hatukuwa tunajua kama tunafanya dhambi ya kwamba tutapata laana. Ninajua tumejawa na laana maishani mwetu Jehova, maana ungependa tukutafute, ungependa tukutegemee na mioyo yetu yote, na mara ninaona ya kwamba mioyo ya wengi ni divided, wako pale, nusu wako kwa Mungu, nusu wako kwa binadamu. Baba tusamehe, tusamehe Imanueli. Tumeinua mikono yetu juu sisi sote pamoja na mimi, naomba Kristo utusamehe. Ninaomba Jehova, maana hatuwezi bila wewe. Neema yako ishuke juu ya kila mmoja wetu ili tuweze kukutegemea. Ninajua ya kwamba by so doing wengi wetu watafika kwa destiny zao. Naachilia hiyo neema, naachilia hiyo neema. Ninaomba kwa ajili ya wale ambao wamekaliwa na laana na waku wanajua, nina reverse those one which was spoken against your life. I reverse them now in the mighty name of Jesus. Nindagarura ciugo icio ati ndugeteithia, ati ndugathie na mbere, ati ugutura wagagaga, utakaa ukizunguka. Wenye wamekuwa na laana, nina cancel hiyo laana, nina cancel hiyo laana katika jina la Yesu Kristo. Nanena baraka katika hiyo familia, ninanena baraka maishani mwako, ninanena baraka kwa watoto wako, nanena baraka kwa mume wako, ninanena baraka kwa mke wako, nanena baraka kwa biashara yako. Pokeeni baraka, pokeeni kuendelea, pokeeni kuendelea. Kenye kiweko pale mbeleni, kenye kiliachiliwa kwa sababu ya kukosa kujua, ya kukosa kuwa na maarifa, I cancel it now. I speak in your beginning. I speak in your beginning. Ndaria kĩambĩrĩria kĩerũ, ndaria kĩambĩrĩria kĩerũ, amũkĩrai, amũkĩrai, amũkĩrai. Na ni katika jina kuu la Yesu Kristo. Kanisa tuseme amen. Amen. Jehova wabariki na watendee mema. Amen. Tumemaliza. Sisi ni wanafunzi, nilianza sisi ni wanafunzi.